Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa ile mbaya. Bwana, tunajua sakata linalohusu timu ya Simba Sports Club dhidi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Kama tunavyojua, Simba Sports Club imeachana rasmi na beki wao wa kushoto na captain wa timu ya Simba Sports Club, unamzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Baada ya mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, watani wao wa jadi na Simba Sports Club kama tunavyotambua hilo. Mashabiki wengi wakawa wamejiuliza nini kitatokea mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kuondoka Simba Sports Club na kwenda Dar es Salaam Young Africans, nani atakuja kuchukua nafasi yake? Basi leo hii nimeamua nikuletee mchezaji ambaye anakuja kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala. Je, tujiulize kwa pamoja, vitamtosha au vitampwaya au vitambana? Kwa maana kwamba kama vitampwaya yamaanisha kwamba hiyo nafasi tuitendee haki, lakini kama vitambana itamaana kwamba amevaa viatu na amevitendea haki kiasi kwamba amevuka hata malengo ya amevuka hata ule uwezo wa Mohamed Hussein Tshabalala. Na hayo yote yatajulikana mwisho wa msimu wa 2025 2026. Kwa pamoja basi tuungane twende tukamjue mlisi wa namba hiyo ya Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior, na huyu si mwingine bali ni Khadim Diawara. Khadim Diawara ni mchezaji aliyezaliwa nchini Senegal, lakini yeye binafsi akaamua kuchagua uraia wa Mauritania, ambapo Khadim Diawara ana umri wa miaka 27 hivi tunavyoongea sasa, kwa maana ya kwamba amezaliwa tarehe 7 Julai mwaka 1998, ambapo mpaka msimu unaisha alikuwa anachezea klabu ya Al Hilal, ambapo alikuwa chini ya kocha mpya wa matajiri wa Chamanzi Azam FC, namzungumzia kocha Ibenge. Lakini kabla hajafika kwenye klabu ya Al Hilal, mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Horoya FC. Na kama nilivyotangulia kuelezea hapo mwanzo, mchezaji huyu anacheza kwenye namba ya anacheza left back, kwa maana ni beki wa kushoto, na hii inadhihirisha kabisa kwamba huyu ndiye mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, mchezaji na kapteni wa Simba Sports Club ambaye ametoka kumaliza muda wake pale wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa je, tujiulize, huyu Khadim Diawara ataweza kupambana kama Mohamed Hussein Tshabalala ambavyo alikuwa anapambana? Je, anaweza kuitendea haki ili namba ya Mohamed Hussein Tshabalala? Au nadhani kwamba viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala vitampwaya? Kama una lolote kuhusiana na usajili, kuhusiana na huyu mchezaji ambaye Simba Sports Club amemsajili, weka comment yako hapo chini twende sawa. Na kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Hii ni J Sports na mimi ni new presenter in the town. Thank you till next time. Thank you till the next time. Thank you till the next time.